Nayempigia simu ni pasta mmoja amazing sana, pasta ambaye she says it as it is.
Naam. Correct.
E bwana, wengi mnamjua kama Pastor Sue Twatwa, ndio tunayempigia simu leo hii katika hii si ya kusahau, fiatua hii si ya kusahau.
Hello.
Pastor Sue, habari ya jioni.
Yes. Mzuri sana.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tunakupigia simu kutoka Radio 47.
Yes, sir.
Mtumishi unapiga twa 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 ukiwa wapi?
Niko Kasarani.
We.
Na shughuli inaendelea.
Niko Kasarani.
Ehe.
Sasa kuna huu tumekuwa naye leo, Ameoa akaenda akapatia mpango wa kando, yani mfanyikazi wa mpango wa kando ujauzito.
Yes. Ehe. Yes.
Yani ameoa akawa na mpango wa kando, sasa mfanyikazi wa ndani wa mpango wa kando amempatia ujauzito.
Ehe. Yes.
Sasa huyu jameni anasaidika aje?
Tunamsaidia aje? Pia hiyo mnatibu?
Hiyo tunatibu akili.
Hiyo inaitwa aje kiugonjwa ama ki...
Hiyo ni ugonjwa ya kutoshiba. Unakuta ya kwamba labda mzee hajashiba vizuri kutoka kwa mke wake,
Naam, naam.
Ehe.
au wako na conflict na wajui vile wataisolve.
Yes.
Yes.
So unakuta hiyo gap inapokuwa hapo, basi unapata ya kwamba mzee anafikiria kutoka nje, lakini ni vizuri wanandoa wajue ya kwamba kama kuna shida wanaketi chini, wanaongea, unaambia mama kuna vile anakupunish ili mama aweze kurekebisha.
Naam. Naam. All right.
Wow.
I think shida ya ndoa ni wanandoa hawajui kuzungumza ile shida ambayo inakusumbua ukiwa mume au mke, lakini shida zote zinaweza tatuliwa watu wakiongea.
Yes. Yes. Alafu gap inakuwa kubwa. Asante sana. Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau mtumishi, ambayo tunapigia Mkenya alafu anatuambia kitu kimoja ambaye kishaitokea maishani mwake ambaye hajawahi kukisahau.
Yes. Aha. Aha.
Pengine ni nini upande wako?
Aha, kwangu ni mambo mingi. Aha, kama
Top of mind kimoja tu.
wakati tuliona na Pastor Munene,
Naam.
Naam.
nilikaa sana kwa ndoa bila kuhisi ile utamu wa toatoa, kwa sababu hatukuwa tuna maarifa, hatukuwa tumefanywa premarital counseling mambo ya toatoa.
Ehe.
Na kwa hivyo ikanichokesha, nasikia hii kitu ni ngumu, nikimuona namuogopa, nikiona jioni amerudi nashindwa hii tutaendelea na
Hamujui.
Naanza
hii toatoa,
Unatetemeka.
aje?
natetemeka, najipatia shughuli.
Yaani unachoka hadi.
Namwambia naumwa na mgongo. Nikimuona nashindwa sasa hii toatoa ni ya nini?
Ni lazima.
Juu sikuwa napata raha hata kidogo.
Naam.
Unashangaa si mungekuwa mnaishi tu kama kaka na dada.
Nikashindwa hapana. Mimi siku moja nikasema hapana, nitamwambia ukweli. Na kwa hivyo nikaketi chini nikamwambia mume wangu, nakupenda, we ni mume wa Mungu, uko na kila kitu ambacho ningehitaji, lakini mambo ya toatoa inanishinda. Kwa sababu hatukuwa tumeambiwa ya kwamba mume anapokuwa na ile kitendo ya ndoa, wakiwa kitandani, mzee akishamaliza anastahili kulala. So mimi nilikuwa nambeba usiku mzima, usiku mzima, na ganda huku nyuma, na ganda, nashindwa hii kazi nitaweza kubeba mtu usiku mzima. Kumbe hatukuwa tumeambiwa ya kwamba tunapomaliza shughuli anastahili kupumzika mpaka apate hiyo second, third.
Yes.
Sasa mimi nambeba usiku mzima.
Stamina.
Can you imagine?
Unachoka.
Nachoka, nachoka mchana nauliza wamama.
Na kwani ye mwenyewe pia hana knowledge jameni?
Hakuwa wai, tulikuwa watu wawili ambao hata siwezi eleza nini. Hakuna mtu alikuwa anajua.
Kwa hivyo mulinunua gari na hamna leseni.
Hatuna leseni. Sasa tukianza tuwatoa 9, hiyo mzee atatoka 6, amelala juu yangu.
Kia nani?
Nimechoka na ninaogopa kumuuliza, sijui kama mtu ulala.
Kia nani?
So nilikuwa nashindwa, kwani ndoa mama ubeba mzee usiku?
Eish.
So ilinichokesha sana na hiyo kitu ikanisumbua mpaka siku moja sasa nikamwambia ukweli, akaniambia wacha tuende tuulize mtu watu hufanya nini wakati kunafanywaje.
Kunafanywaje?
Na after that tulipata mentor akatuketisha chini, walikuwa wameoleka miaka mingi, wakatuambia oi, Pastor Munene umepunish huyu msichana, ni vipi
Ehe. Naam.
Maskini.
Wa.
unaweza mlalia mtu akimaliza hiyo shughuli unalala unatoka.
Unatoka.
Mke analala, anapumzika, kisha unarudi tena kama unasikia uko na hiyo mayo. Sasa kutoka hapo, so kutoka hapo akaelewa, na kutoka hapo tukafundishwa mambo ya romance, juu hatukuwa tunajua how to kiss, how to touch, hiyo mambo hatukuambiwa.
Wasema sahii mambo vulai. Naam. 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 We?
Unasema mlikuwa mnalambana lambana tu, pasta.
Tuliambiwa tutajulia mbele. Wakati tulifika hiyo topic, juu mimi ni daktari na mume wangu ni pastor, walikuwa na assumption ya kwamba tunajua.
Yes.
Na kwa hivyo wakati tuliingia kwa ndoa, kumbe mi sijawahi kiss mwanaume, sijawahi guzwa, hajui.
We?
Huko tukianza tuwatoa hakuna njia, juu siko prepared.
We?
Nashindwa hii kitu itaingia, inakaa muda mrefu.
Yeah.
Unaona tumekaa 10 minutes, 15 minutes na hajaingia katika kisima.
We?
So mi naona hii kitu inaniumiza.
We?
Nikitoka hapo niko bruised. Hiyo kitu ilinipea stress sana sana sana. Na nikienda kwa wamama, lakini ile siku nikakuwa expert, nikakuwa expert.
Lakini ile siku ulijua.
Hey, nikamwambia hapana.
Ewana, kabla tukuache uende, kumekuwa na hii debate.
Yes. Yes.
Jameni, dakika ni ngapi? Manake ai, oh 30, oh 2, oh mimi furaha yangu najipa mwenyewe. Ukweli wa mambo daktari, dakika ni ngapi genuine?
Ukweli wa mambo uko hapa. Wakati mume na mke wanafurahia lile tunda la ndoa, ni vizuri mwanaume wakuwe na kama 15 to 20 minutes na mke wake wa kupapasa, unamkiss, unamtouch, unamhug mahali popote ambapo anasikia ako na hizo hisia za toatoa. Alafu after 15 minutes ndio sasa anakuinvite, unakuja unaingia. So within 7 15 minutes, that's enough time. From 7 minutes hiyo mwanaume amefanya kazi mzuri
Kwa hivyo na mambo inaisha, tusisumbuliwe hapa.
na inaisha, lakini sio akae hapo 30 minutes, 45 minutes. Ai wewe, anaweza pata hata taka hapo akijaribu kung'ang'ana. Hapana.
Unasema kwani ni vita?
Kwani ni vita mpaka inakuwa ni kama ni kazi ngumu. So from 7 minutes to around 10, 15, that's okay.
Iko sawa.
7, 10, ukienda sana 15, that's okay. Alafu sio ile pa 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 pa. Hapana. Hii kazi inatakanga you do it slowly but surely. You know, mnajienjoy, mnashikana, mnaingia.
Kama unataka, kama utaki, kama unataka, kama utaki.
Thank you. Yes, mkizungumziana, mnakupenda, we ni wangu, you know, you take time, lakini sio pa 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 pa, pa, ni kama performance. Hapana. Na hakuna kitu kama ni muingiane, muna pause, mnaichukua tena, mnaingiana tena, muna pause, mnazungumza hiyo taratibu taratibu, lakini ingine ya pa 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 pa, uchokesha mama sana, na tena inafanya mama asicooperate.
Ehe. You talk. Wow. Pigo tena zaidi.
Juu anasikia ni kama huja muhisi, hamuja connect, hamuja connect, hamuja feel.
E bwana Pastor, yani umeua, umeua Pastor, umeua.
Wow, wow.
Yani asante sana kuongea nasi, lesson
Asante sana.
Asante, nashukuru.
wameipata. Asante sana.
Asante. Thank you.
Ukiipata mahali na hii.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.